Naam, nikukaribishe tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya, Penzi Lililokolea Utamu. Mtunzi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael TZ, na hii ni sehemu ya saba. Sehemu ya sita tulishia pale ambapo Maya alipelekwa kazini na huku kwingine ni Beka alikuwa anaendelea na mazungumzo na rafiki yake ambaye alikuwa ni bosi wake huyo Shedraki. Naam, tuendelee nayo sehemu hii ya saba. Usijali bosi, wewe tu ndo unaniweka mjini. Yaani amini kwamba sitokuangusha. Nitafanya kila utakachonielekeza kufanya kwa Maya. Oh Beka, una akili wewe. Basi stori mbili tatu ziliendelea pale. Muda huo ukiwa unazungumza hapo, Nurani ambaye ni rafiki yake na Shedraki alitokea. Ah, nawaona washikaji wawili mko busy mnajenga ise. Yaani sio poa. Mkaona hata mshinishirikishe. Shedraki alimjibu, tunawajenga wapi rafiki yangu? Ni stori mbili tatu tu. Nurani akasema, upo sahihi kaka. Yaani haya maisha ukisema yaendekeze ni matatizo matupu. Lakini vipi shemu mzima? Halafu we Nura, hebu tuachane nayo bwana. Masuala ya shemeji shemeji sasa hivi achana nayo kwanza. Kaka, siku hizi unaonekana umekuwa eh? Yaani hautaki hata kuongelea mambo ya wanawake siku hizi. Ah, umebadilika kweli. Ila ngoja niwachekeshe sasa. Leo si nikapita bwana mitaa fulani hivi, nikakutana na mama mmoja hivi mtu mzima njiani. Ikambidi sasa nimsalimie. Hata salamu yangu ameitikia kwani? Akabaki akinitazama tu huku akijidai kuwa mimi na yeye ni kama tunalingana hivi. Shadraki pamoja na Beka walikaa vizuri kusikiliza stori hiyo ya Nurani. Marafiki zangu sikieni. Eti anadai kuwa amenipenda bwana. Mara oh, jinsi nilivyo, kama nisipojali ananiachia namba yake ya simu. Nie. Nimeona dunia kama imeisha hivi. Yule si kama mama yangu kabisa ise. Beka na Shedraki walibaki kucheka tu mpaka kupelekea mbavu zao kuwauma. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Basi Shedraki akaendelea kusema, ilikuwaje besti? Nora akamjibu, aisee, unajua nilibaki nimeduaa na mtazamo mama huyo mara mbili mbili mpaka nimeshindwa hata cha kumjibu. Yaani niliona kama anajidhalilisha hivi, yaani hata aibu hana rafiki yangu. Basi stori ziliendelea kati yao na hatimaye muda ukawa umesonga sana. Baada ya stori kuisha, kila mmoja aliondoka zake kuelekea na majukumu yake, huku Beka aliondoka kwa ajili ya kumfuata Maya, maana muda wa Maya kutoka kazini ulikuwa tayari umeshafika. Shedraki akamwacha ndani huku akiendelea kuwa na majukumu yake mengine hapo ndani. Bosi, kwa hili muda huo tayari umeshafika, naomba niondoke nikamfuate Maya. Basi huku upande wa pili Maya akiwa ofisini kwake aliandaa mafaili yake vizuri kwa ajili ya kupeleka kwa bosi wake ili kumpatia taarifa zinazoendelea kuhusu biashara na kama ikiwa kuna tatizo basi waweze kurekebisha mapema. Lakini pia alikuwa na wazo kwa ajili ya kumshukuru kwa jinsi alivyojitolea kwa sababu yake. Aligonga mlango na kuombwa aingie ndani na bosi wake. Bosi, taarifa hizi hapa. Oh Maya. Sawa, wacha nizipitie, unaweza kuketi pale. Ili unisubiri, kuna kazi nafanya kidogo hapa kisha nitazipitia. Sawa bosi. Maya aliketi kwenye kiti kilichokuwa pembeni yake bosi, yani kuna distance kidogo hapo, huku akisubiri bosi wake amalize kurekebisha kazi zake ndipo apitie yale mafaili yaliyompelekea Mure ofisini. Japo muda huo Maya yeye alikuwa akizifikiria tu kuwa atafanyaje kwa ajili ya kumshukuru bosi wake. Wakati huo Maya anaendelea kusubiri huko, muda huo huo Beka naye huku alikuwa tayari amewasili kwa ajili ya kumsubiria Maya atoke ofisini amchukue na kumpeleka nyumbani. Maya aliendelea kumsubiri bosi wake, ila alikuwa akitafuta namna ya kumshukuru. Maya alishindwa kuvumilia, akaamua kumuuliza bosi wake, bosi, samahani. Kabla hajaongea chochote kile, bosi wake alidakia, naelewa Maya kuwa muda umeenda, ila unaweza kuondoka tu. Kuhusu haya mafaili usijali, hata kesho pia nitayapitia eh. Maya aliongea, ila bosi. Maya, wewe ondoka, najua umechoka sana, tunaweza kufanya hiyo kazi hata kesho. Sawa bosi. Maya aliitikia kinyonge na kutoka ofisini akiwa hana furaha, maana kila alivyokuwa anataka kumshukuru bosi wake alikazania kuhusu mafaili, wakati yeye alikuwa na jambo lingine la kumwambia. Alihisi labda Maya pengine alikuwa na hasira ya kutaka kuondoka. Basi Maya alitoka zake nje na kumkuta Beka akiwa tayari anamsubiri pale. Yaani mara hii tu umeshafika.
Hivi wewe aliyekuajiri ndo amekwambia ufike hapa kabla hata muda wa kutoka hujafika? Beka alikosa cha kumjibu Maya. Alihisi huenda Maya hayupo sawa. Samahani madam. Beka aliomba msamaha pasipo kufanya kosa lolote, ili mradi tu amweke sawa Maya halafu aweze kuondoka. Maya alimjibu, vyovyote vile, mimi sitaki kujua chochote kukuhusu wewe wala msamaha wako, haunisaidii chochote kile. Naomba unipeleke zangu nyumbani mimi nikapumzike, maana naona nyie nyote mnanitibua tu hapa. Basi Beka aliwasha bodaboda yake na Maya alipanda. Safari yake ya kuelekea nyumbani ilianza. Kila mmoja alikuwa kimya tena. Hatimaye alifikishwa nyumbani kwake. Basi Maya baada ya kufika aliongea, sasa unaweza kuondoka maana hauna unachonidai Beka. Beka alitikia na kuondoka zake. Alitambua mapema kuwa madamu wake hayupo sawa. Hata hivyo hakutaka kumjibu chochote kile, aliondoka zake. Basi baada ya boda yule kuondoka, alimwacha Maya pale nje. Maya hakuwa na mudi hata ya kuongea na mtu yeyote. Alihisi hata akiwepo rafiki yake Janeti, pengine angemjibu vibaya. Hivyo alijikuta akiingia ndani na akakaa kimya sana, asitake mtu yeyote ajue kama Maya yupo ndani, kwani hakuwa vizuri. Naam, unahisi ni nini ambacho kinaendelea? Je, Maya akigundua hicho kinachofanyika hapo kati yake na Shedrack, nini ambacho ataamua? Nikwambie tu, hiyo ilikuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri. Usikose mwendelezo wake sehemu ya 8. Ulikuwa nami msimulizi wako Mr. Raphael TZ.